Okay. Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi utanicheck kwa namba hizi ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako. Kuna namba ya kawaida, namba ya WhatsApp, lakini pia follow page yangu hii hapa ya Facebook, andika JtraderFx kisha follow kwa ajili ya updates zaidi. Na leo nimeandaa kipindi ambacho kinahusu jinsi ya kuweza kutambua change of character au market structure shift kwa uptrend market. Nilikwisha kutengeneza video iliyokwisha kupita jinsi ya kutambua change of character au market structure shift kwa downtrend market. Leo tutaangalia jinsi ya kutambua change of character au market structure shift kwa uptrend market. Change of character au market structure shift inatuwezesha kuweza kujua kuwa soko linafanya reversal, soko linageuka kutoka kwenye uptrend na linaenda kwenye downtrend. Kwa hiyo kwa kutumia change of character au market structure shift inatuwezesha kuweza kupata entry ambayo itakuwa na strong movement, inamaanisha entry ambayo itakuwa ikibuy au ikisell kwa muda mrefu sana. Kama utaweza kuweza kujua soko linabadilika na ukaweza kuplace order, utaweza kutengeneza profit nzuri zaidi, na huwa haitokei mara kwa mara. Sasa kitu cha kwanza inatakiwa kuweza kugundua soko lako lipo katika direction ipi ili uweze kuidentify change of character au market structure shift. Kitu cha kwanza unatakiwa uweze kugundua soko lipo katika direction ipi. Hapa ngoja nikuonyeshe direction ya soko. Ili soko ukiangalia hapa tunaona lipo katika uptrend. Ili soko lipo kwenye uptrend. Ili soko lipo kwenye uptrend. Ili soko lipo kwenye uptrend kama unavyoona. Kama tulivyoona, ili soko lipo kwenye uptrend. Sasa swali letu, je, soko litakuwa kwenye uptrend forever? Jibu ni hapana. Soko litakuwa kwenye uptrend, lakini ikifika muda litabadilika kutoka kwenye hii uptrend na litaenda kuenda katika downtrend kama unavyoiona. Ina maana hii downtrend hii ambayo na imark hizi, hii tulikuwa tuijui. Ina maana hii ni future ambayo ilitokea hii downtrend. Lilikuwa lipo katika uptrend alafu likaja likatokea kwa downtrend. Sasa ni kiashiria kipi ambacho kitatuwezesha kuweza kujua kama soko linabadilika kutoka kwenye uptrend na linaenda kwenye downtrend au linabadilika kutoka kwenye downtrend na linaenda kwenye uptrend? Ni kiashiria kipi? Kiashiria cha uhakika ni change of character au market structure shift. Hii ndiyo ambayo hutuwezesha kuweza kujua kama soko linabadilika kutoka kwenye uptrend na linaenda kwenye downtrend. Kwa hiyo always kama uta trade kwa kuweza kutumia market structure strategy itakuwezesha wewe kuweza kujua picha kamili ya soko na kuweza kuepuka pullback za ajabu ajabu. Kwa hiyo baada ya huu utangulizi, ngoja sasa nianze kuweza kuchambua ili soko kwa market structure, afu ndipo tutakapoweza kujua change of character au market structure shift ipo wapi. Nitazifuta hizi diagram hizi, nitazifuta hizi diagram. Sasa hapa ngoja nianze kuweza kumark kwanza break of structure. Kwa market structure huwa tuna mark break of structure. Nitaimark hapa hii break of structure. Nimeenda haraka haraka, ngoja nirudie. Bwana Dom Sioli alisema soko linapokuwa linaenda kwenye uptrend huwa linakuwa linatengeneza increasing higher higher na higher low. Inatengeneza higher higher pamoja na higher low kwenye hii swing point. Higher higher na higher low. Soko linapokuwa linapanda inatengeneza increasing higher higher and higher low. Inatengeneza increasing higher higher and higher higher and higher low. Kwa hiyo hili hapa soko lipo kwenye uptrend. Sasa hii higher higher imevunjwa hapa.
Maana tukaita tukasema hapa patakuwa pana hiki kitu ambacho tunakiita ni break of structure BOS. Alafu tena kwa hapa juu, alafu tena kwa hapa juu, kwa hapa juu pia pana hii hapa break of structure BOS kama unavyoona hapa. Na maana hapa kuna hii break of structure ya kwanza, pia kwenye hii higher high ilivunjwa hapa, tukaona kwa soko limeelekea juu. Kwa hiyo hapa pamekuwa pana hii break of structure, alafu tukiangalia hapa kwa juu pia soko likatengeneza increasing high high, likatengeneza higher high nyingine hapa kama unavyoona. Ehe, sasa baada ya soko kuweza kutengeneza hizi high high na high low, high high, high low pamoja na hizi break of structure, ni kitu gani ambacho kimetokea hapa? Ukiangalia hapa, tukijaribu kuweza kuitafuta hapa tutakuwa pana hii break of structure. Ukiangalia hapa break of structure haijavunjwa, ina maana hamna break of structure. Soko halikuendelea kuweza kutengeneza hii, halikuendelea kuweza kutengeneza hii ambayo tunaita ni higher high as usual, hii ambayo tunaita soko halikuendelea kuweza kutengeneza hii ambayo tunaita ni higher high. Soko halikuendelea kuweza kutengeneza hii ambayo tunaita higher high. Umeona? Kwa kama soko halikutengeneza higher high, kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Na maana hapa itabadilisha kuna kitu kingine, uptrend haiendelei. Sasa ukiangalia hapa higher high hamna. Kwa hiyo tunaona hapa ni kiashiria cha kuwa soko linaelekea kubadilika. Kwa hapa kimetengenezwa kitu kingine ambacho kinaitwa lower but high. Umeona, imetengeneza lower but high. Lakini kwa upande wa hii high high na hapa kwa hii swing point hii inafuatia, hii ilikuwa ni ya high low, high high, high low ni hii hapa. Lakini hapa juu imefeli kutengenezeka ile high high, ikaja kutengenezeka lower high. Ilivyotengeneza hii lower high, pia kwa chini hii higher low ikavunjwa. Kwa makini hapa, ina maana hii higher low ikavunjwa, higher low ikavunjwa hapa. Baada ya hii higher low kuweza kuvunjwa hapa, ni kitu gani ambacho kikatokea? Baada ya hii higher low kuweza kuvunjwa hapa, ikatokea hapa chini hii ambayo inaitwa ni lower low. Umeona eh? Sasa ile ambayo nilikuwa nakwambia leo tutaiangalia, ambayo tunaita ni change of character au market structure shift, ni hii hapa. Ina maana hapa tukiangalia hii trend inahama, hii trend inahama. Kwa hapa pamekuwa pana change, hapa pamekuwa pana change of character, naita ni change of character chuchi. Pamekuwa pana change of character au pamekuwa pana market structure shift. Kwa hiyo ili eneo limekuwa lina change of character au market structure shift. Umeona kwa nini? Inamaanisha hii change of character au market structure shift huwa inakuwa inatuonyesha kuwa soko linahama kutoka kwenye hii uptrend hii ambayo unaiona hii uptrend na linaelekea kwenda katika downtrend. As usual, ukiangalia hapa soko limeendelea kuweza kutengeneza kitu kingine. Hapa kuna hii lower high, pia limezidi kuweza kutengeneza hii lower high, alafu hapa pana hii lower low, soko limezidi kuweza kutengeneza hii lower high na hii lower low, soko limezidi kuweza kutengeneza lower high na hii lower low kama unavyoona hapa. Kwa hiyo soko limehama huku, alitengeneza tena high high, inatengeneza lower high. Sasa fursa pekee ya kuweza kuitambua hii change of character, ukishaitambua hii change of character imeweza kutokea, ina maana soko linahama.
Kutambua tuna uwezo kuweza kutrade. Sasa hapa ndo tunaangalia ni strategy ipi ambayo tunaweza tukaitumia ili tuweze kutrade hapa. Labda ungeweza kuweza kuchora trend line hapa. Okay, labda hapa nimechora hii trend line. Hii trend line nimeichora kwa kuweza kuhusisha, nimechora kwa kuweza kuhusisha pointi mbili. Nimechora kwa kuweza kuhusisha pointi hii hapa juu, hii sasa nafuta na kazi. Nimeweza kuhusisha pointi hii hapa, alafu pia nimeweza kuweza hii trend line nimetumia pointi hii ya juu na hii hapa. Yeah, nimetumia hii hapa, hiyo na hii. Kwa hiyo hapa baada ya kuweza kuitambua hii change of character imetokea hapa market structure shift, kwa tungeweza kuweza kutrade kwenye hii point hii hapa. Ina maana tungeweza kuweza kutrade hapa na stop loss tungeweka nje ya hii trend line. Kwa hiyo tungeweza kuweza kutrade hapa, tungeweza kuweza kuplace order kusell hapa, lakini pia tungeweza kuweza kuplace order ya kuweza kusell kama price ingeweza kufollow hapa. Kuna hii hapa fair value gap. Kwa hiyo kama price ingefika kwenye hii fair hapa, kwenye hii fair value gap, tungeweza kuweza kuplace order hapa, yeah. Lakini hapa entry nzuri ilikuwa ni hapa. Umeona, kwa hii entry baada ya kutambua kuna change of character au market structure shift, unatumia zile strategy zako zingine. Kama hapa tumechora hii trend line, stop loss nje ya trend line. Kwa hiyo ukiangalia kuna hii movement kubwa ambayo tungeweza kui capture hapa na hii movement kubwa ambayo tungeweza kuweza kui capture hapa. Na maana hii ndio nguvu ya change of character au market structure shift, na hii ni katika uptrend. Pia zile soko inaendelea katika downtrend. Kwa hiyo kuna hizi break of structure zingine hizi tu kuzi identify. Lower low ikivunjwa, unajua hapa na hii break of structure ikivunjwa, unaona hii bado inaendelea huku down, bado inaendelea down hapa. Ukiangalia hii break of structure bado inaendelea down, break of structure hii bado soko inaendelea down. Kwa hiyo umeona eh? Kwa hiyo hivi ndivyo kuweza kuitambua change of character kwa uptrend market. Ina maana ukiona tu hii hapa ambayo tunaita ni hii tunaita, ukiona hii higher low, ukiona hii higher low imevunjwa hii higher low hii. Ukiona higher low, ukiona hii higher low imeweza kuvunjwa. Kwa hiyo ukiona hii higher low imeweza kuvunjwa, ndipo utakapoweza kujua higher low. Ukiona imevunjwa kama hapa, kwa hiyo unajua kuwa soko linaenda kwenye downtrend. Ukiona hii higher low imevunjwa na hii lower low, kwa unajua hapa ni change of character imeweza kutokea, na utakuwa na place order za kuweza kusell. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kuweza kutambua change of character kwa uptrend marketing. Subscribe kwa hii channel, nitazidi kuweza kukuletea video hizi za mafunzo ili uweze kuwa competent, na pia mwenyewe jitahidi kuweza kufanya mazoezi ili uweze kujua vitu kama hivi. Okay? Lakini pia kama unahitaji kuweza kuanza kutrade forex na unataka kuweza kufungua account kwa broker ambaye ni mzuri, angalia link kwenye description, nimekuwekea broker ambayo mimi namtumia ni Just Market. Join kupitia link yangu, then ukihitaji usaidizi nitakupatia na kuhusu mambo ya verification. Okay, thank you.